Siku ya 2 katika siku 10 za maombi mwaka 2024, vipaumbele vya imani, hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu leo linatoka kile kitabu cha Marko sura ya 6 fungu la 30 mpaka fungu la 32, ambapo maandiko matakatifu yanasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani mahali pasipokuwa na watu. Msikilizaji mpendwa, ni jambo jema sana kufanya kazi kwa bidii. Tena hata kazi ya Mungu tunapaswa kuifanya kwa jitihada kubwa na bidii ya pekee. Mitume walifanya kazi hii. Biblia inasema walifanya kazi wakati wote, na watu walikuwa hawapungui mbele yao. Kila wakati watu walikuwa wamekusanyika, na mitume walikuwa wanawahudumia kwa mapenzi na kwa nguvu kubwa. Saa ilifika ambapo Yesu anawaambia wanafunzi wake, inatosha, hebu na tusogee pembeni. Yesu na wanafunzi wake wakaingia katika mashua, wakaenda mahali ambapo hakuna watu, kwa sababu kama wangeendelea kubaki kuwahudumia watu, Biblia inasema walikuwa wanakosa hata nafasi ya kula. Ni jambo jema sana kufanya kazi kwa bidii. Wengi wetu tunajituma sana katika kazi zetu, na katika kazi zako pengine umefanya kazi kiasi ambacho unakosa hata nafasi ya kupumzika, na pengine unafanya kazi unakosa hata nafasi kwa ajili ya Bwana. Pamoja na kufanya kazi kwa bidii, saa inafika ambapo unayo maisha ya kuyaishi. Fanya kazi sana, lakini pata nafasi ya kuweza kuyaishi maisha ambayo Mungu amekupatia. Na kuna nyakati ambazo tunafanya kazi ya Mungu kwa jitihada kubwa, lakini kuna saa ambayo tunafanya kazi hii tukiwa peke yetu. Siku ya 2 katika siku 10 za maombi tunakumbushwa ya kwamba katika kufanya kazi kwetu imetupasa kwanza kuandamana pamoja na Bwana, na pili imetupasa kupata nafasi pia ya kujihudumia sisi wenyewe. Ikiwa wewe ni mhubiri wa Injili, haitoshi kuhubiri tu wakati wote, lazima upate nafasi ambayo wewe pia utakaa na kuhubiriwa. Ziko nyakati ambazo imetupasa pia tukae chini na kuweza kuhudumiwa ili tuendelee kukua katika imani. Tukiendelea kufanya kazi kwa matashi yetu, tukifanya kazi bila kupumzika, tukifanya kazi bila kufanya tathmini, kuna saa itafika tutafanya kazi peke yetu na Bwana hatakuwa katika yale ambayo tunayafanya. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, sasa hebu na tujitenge. Wakajitenga mbali na watu, wakapata nafasi ya kutathmini, wakapata nafasi ya kula chakula, na baadaye kazi iliendelea kusonga mbele. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa kutuita tuwe wabia katika kazi yako pamoja nawe. Ziko nyakati ambazo tumejisahau, tumefanya kazi kwa kuendelea bila hata kuhitaji maongozi yako. Siku ya 2 katika siku 10 za maombi, tukumbushe kunyenyekea kwako na kupata nafasi ya kukaa ili tusikie kutoka kwako. Tutendee. Lakini pia Bwana, katika siku hizi 10 tuna mahitaji ya aina mbalimbali. Siku ya 2 twayaleta kwako. Wako watu ambao wameandika kwa imani, Yesu jibu. Na kuna mtu ambaye anasikia sauti hii, ana mahitaji yake, anatamani mwaka huu ukawe mwaka wa tofauti. Yesu kamtendee. Wewe ni Mungu ambaye daima unawatendea wale ambao wanaliitia jina lako. Siku ya 2 katika siku 10 za maombi tunaliitia jina lako, tutendee tukapokee sawasawa na ahadi yako. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu kwa imani umekwisha kututendea. Tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Sababu anabeba uzito wa